Leo tunapita.
Kaka samani.
Bila samahani.
Za saizi.
Salama.
Naitwa Angel. Kuna mkaka mmoja hivi namuulizia. Sidhani kama unamfahamu au la. Huwa anapenda kuvaa kikofia, naye anafanya shughuli za kuokota makopo kama wewe. Ana madevudevu mengi na ana macho makubwa. Kama unamfahamu, naomba nisaidie.
Anaitwa nani?
Jina lake hata silifahamu.
Sawa. Mimi nimekuelewa dada yangu. Ila nikwambie kitu kimoja tu. Huyo mtu ambaye unamuulizia mimi simfahamu.
Subiri. Naomba unisaidie kakaangu.
Sawa. Kwa hapa nitakusaidia. Nitakusaidia dada yangu. Namfahamu vizuri sana. Yaani hata sasa hivi tukisema twende tunamkuta eneo husika. Yaani pale hawezi akatoka, ndo eneo lake huyo.
Naomba twende.
Ila ni kwa heri dadangu. Nikajikuta nimemchoma rafiki yangu.
Amna. Ipo sehemu salama tu.
Ila angalia usije ukawa mpelelezi. Ukaja kusababisha nimemponza rafiki yangu. Oho.
Amna.
Tugendele mulabe. Tukasohola haya no mulabe gusa. Sumukole chocho sikia. Ukamukola chocho sikia.
Nitafurahi ukinisaidia.
Ni wachu uya. Ni wachu ikigoma. Tugende lero.
Haya ni mapito, leo tunapita. Huu ni usiku, bila jua, mchana unakuja. Haya ni mapito, leo tunapita. Huu ni usiku, bila jua, mchana unakuja. Namuamini Mungu.
Si huyo hapa huyo. Mimi nikwambia kalala tu hapa. Hapa alipo ana njaa hatari hapa. Hapa bwana.
Longolongo. Umukobo muvanye he?
Umukobwa ndamuvanyidyae. Ambuye wene agomba ayage na wewe.
Jewe. None jewe ndomubika he?
Clement. Sikutarajia kama una jina zuri kiasi hiki. Nimeshindwa kula wala kulala. Nimeshindwa kupata furaha wala amani moyoni mwangu. Maneno yako bado yanazunguka katikati yangu. Najiona mwenye hatia mbele yako kuweza kukuacha ukateseka katika mazingira haya. Naomba nikuombe kitu kama hutojali. Naomba ongozana na mimi mpaka nyumbani kwangu. Siwezi tena kupata hatia ya kuweza kukuacha hapa. Tafadhali, naomba unikubalie ombi langu.
Bagamba ni izali limentali. Kandabalekesha.
Emutama ula papa muye ngikambale zumu zumungonya.
Upendo wako, busara zako, ukarimu wako, maneno yako yameugusa moyo wangu. Malipo ya wema, malipo ya wema, malipo ya wema, ya wema, ya wema, malipo ya wema, malipo ya wema, malipo ya wema, ya wema, ya wema.
Clement, nashukuru sana kwa kunikubalia. Sikutegemea kama ungekuwa na mimi mpaka leo hii.
Upendo wako, busara zako, ukarimu wako, maneno yako yameugusa moyo wangu.
Naomba nikwambie kitu. Naomba uwe baba wa watoto wangu.
Upendo wako, zako, ukarimu wako, maneno yako yameugusa moyo wangu.
Na sio watoto wawili tu. Ni zaidi ya wawili. Unajua katika dunia hii wanaume mpo wengi, lakini sio wote wenye ahadi zilizo kamili. Wengi wenu mnakuwa waongo waongo sana, ila sitaki iwe hivyo.
Mimi labda nikuhakikishie kitu. Japokuwa mimi sio mkamilifu. Unajua wanawake wengi hususan wanawake wa Kiafrika huwa wanaogopa kuolewa kwa sababu kuna baadhi ya wanaume wakiwapa mimba tu, wanawake wakijifungua tu, basi mahusiano yao ya ndoa yanapoteza amani na furaha.
Of course.
Mimi ni mwanaume ambaye ninayejali. Nikiamua kumpenda mwanamke nampenda kweli kweli ya kabisa yani. Na si unajua vile ulivyokuwa mrembo. Eh?
Hujaongea uongo. Hiyo ni kweli. Unajua wanaume wengi sana wamekuwa ni waongo, na mimi nimepitia katika hizo changamoto. Atakwambia nakupenda, afu mwisho wa siku anakutelekeza.
Na kuanzia sasa wewe utakuwa mboni ya jicho langu inayonipa uwezo wa kuona zaidi.
Kweli?
Yeah. Kwa hiyo baby,
Yeah.
vipi kuhusu lile wazo lako sasa la kujiua?
Bado tu nakumbuka?
Yeah.
Usikumbuke bwana. Umependeza.
Pia nashukuru kwa hisani ya mavazi, maana kila nilikokuwa nikikatiza ni wazi nilikuwa nawavutia wapenzi watazamaji.
Unajua kwa nini nimekuvalisha mavazi?
Hapana.
Sio hata bahati mbaya, ni makusudi. Revobit. Unajua maana hilo neno?
Nini maana ya neno Revobit?
Revobit ni kifupi cha neno Revolution of Biotechnology.
Wow.
Wanadili na tiba asili, wana dawa zao zinatoka huko Malaysia. Halafu vile vile ni partner wangu katika biashara.
Wow. Ehe. Na mimi utanipeleka, si ndio?
Kuhusiana na wewe tena unauliza? Lazima nikupeleke. Na ukawe na ngozi nzuri, yani hata ukipita huko kila mtu akushangae. Usinaniona mimi.
Sasa wadada kama nyie mnatumia hiyo Mira Coffee na Mira Tiara. Je, na kwa sisi wakaka?
Hizo wanatumia wote, wakaka na wadada. Lakini kuna hiyo moja kiboko inaitwa Mila Seli. Oh, hiyo ni mwisho wa matatizo.
Basi na mimi utanifanya nipate hiyo Mila Seli ili ngozi yangu iweze kunawiri kama wewe.
Malipo ya wema, malipo ya wema, malipo ya wema, ya wema, ya wema. Malipo ya wema, malipo ya wema, malipo ya wema, ya wema, ya wema. Upendo wako, busara zako, ukarimu wako, maneno yako yameugusa moyo wangu. Upendo wako, busara zako, ukarimu wako, maneno yako yameugusa moyo wangu.